KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO. KADUSKO.
Kiongozi, kiongozi, karibu sana kiongozi, karibu sana kiongozi.
Umenipigia simu nije hapa manake kuna jambo la dharura ambalo limetendeka.
Naam, kuna jambo.
Lipi hilo haswa?
Ni jambo kuhusu mganga Kachumbari. Tangu nije hapa mganga Kachumbari amekwama, hasongi, hapumui. Nimejaribu ganga ganga zangu, lakini ako tu hivyo. Ndio maana nimeona nikuite uje unisaidie kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu katika hii branch.
Na umejaribu kumumisha panya?
Nimejaribu kumumisha panya lakini yeye na yeye hata hafungui mdomo.
Haya, itabidi tumeangalia katika CCTV zetu za kiuchawi ili tujue jambo ambalo lilitendeka. Manake hapa kuna jambo. Magwari magwari sialulesiu. Magwari magwari sialulesiu. Babu wa mitandao, tuonyeshe kile ambacho kilitendeka. Babu wa mitandao, tuonyeshe chochote ambacho kilitendeka.
Kiongozi, babu amejibu.
Wow. Wow. Asante babu.
Kalinga sana bango, kalingo sana bango. Nina suluhisho yenyu.
Suluhisho? Ah, basi kaka haina shida.
Kalingo sana bango, kalingo sana bango. Ndio hii suluhisho yenyu hapa. Hii si remote ya kawaida. Hii inaitwa remote ya maajabu ama the magical remote.
So mganga anataka kuniambia hii remote inafanya kazi kama venye remote ifanya kazi kwa TV.
Ndio.
So unaweza control mtu na hii remote kama venye una controlling TV.
Ndio.
Hai.
Haya.
Kwani remote ni kale ajabu, nisaidie nayo.
We KADUSKO, lipa mganga pesa yake, hivi vile unamfanyia si poa.
Ai, Musyoka huyu mganga hawezi fanya kitu, wako off.
Ai, na hii ni remote aina gani nazima mtu?
Inaitwa the magical remote. Ni remote ambayo inaweza control binadamu yoyote. Na kulingana na CCTV zetu, hawa wateja walikuja wakachukua hiyo remote na badala ya kulipa wakamcontrol mchawi Kachumbari.
Ah, watu naye hawana adabu. Yaani mtu anakuja kumwibia mpaka mganga.
Itabidi wamerejesha hiyo remote, la sivyo watajua kwa nini maji ya bahari yapiki sembe.
Time is so precious, and so I say, hello ladies and gentlemen, time is so precious. At the same time, time is money. And that's why you need to spend every second of your time profitably by trading with Pocket Broker, which will help you earn your first profit quickly and without any unnecessary difficulties. All you need to do to get started is to visit the Pocket Broker site and register. And to register, start trading within minutes because an accessible interface will help you understand all the features in the platform. When you trade with Pocket Broker, you're going to enjoy a lot of advantages. Just imagine there are daily tournaments that you can participate for free and win a prize pool of $250. Also, there are amazing features like social trading app, trading signal, indicators that are going to help you trade simply and conveniently, even if you are a beginner. Also, there is a 24/7 support service whereby an official community is available and will be able to meet like-minded people like you who are ready to participate in competition and win prizes. With Pocket Broker, you can trade conveniently from any device, from anywhere. And also, you can make your first profit on your first closed transaction. And when it comes to withdrawing of your funds, imagine you can do so without any commission. And also, there are multiple withdrawal options. So ladies and gentlemen, click the link on the description below to register. And when you register, remember to use the promo code name KADUSKO100 in order to get 100% bonus. That is, when you deposit $50, you're going to get $100 and so on and so on. So ladies and gentlemen, I wish you all the very best as you start your trading journey.
Beba kubeba, beba kubeba.
Lala lala ukiwa umeng'ara customer, lala ukiwa umeng'ara.
Lala ukiwa umeng'ara.
Lala kama umeng'ara customer.
Karibia, karibia hapa upate yako na ya mwana. Karibia, karibia hapa upate yako na inye. Karibia sister wa orange upate hapa yako
Iko sawa.
Yako na ya mwana, yako na bibi, yako na tena. Kuna kaupate yako.
Kai! Kanjo, kanjo. Kanjo. Iko kimeshikwa. Sasa basi ni yangu peke yangu. Hapo napo nimeweza hapo. Sasa naweza tawala hapa nikiwa peke yangu.
Karibia, karibia hapa customer upate yako na ya mwana.
Hello?
Halo Bigi.
Nyinyi bigi bigi bigi, hizo vichwa zenyu bigi. Kwani mko na vichwa nzuri nyinyi? Eh? Yaani mnaacha hoka hapa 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 hapa. Alafu mnakimbisha watu wengine. Eh?
Ai. Bigi, kuna wakati tumeacha?
Yaani kwani huyu mumeacha hapa ni nani? Huyu mumeacha hapa ni nani? Nyinyi kuna hoka tumeacha.
Bigi, kusema ukweli sisi tulikuwa nakimbiza tu hiyo kama kawaida. Hata mimi sielewi mbio ilitokea wapi. Juu mimi kusema ukweli sijai kimbia mbio kama hiyo.
Yaani mnaongeza mbio mkifikia huyu hoka hapa. Kwani mumelipwa? Mumelipwa ngapi? Eh?
Kusema ukweli Bigi, mimi sijui speed ilitokea wapi. Lakini kuna hoka moja tumeshika.
Oh, kuna moja mmeshika?
Eh, tuko na hoka moja tumeshika.
Very good, very good. Very good. Sasa fanya hivi. Huyo pelekeni headquarters, inakuja tudeal na yeye.
Hata tuko imani kwa ndo tunapita ndo tuingie headquarters.
Haya haraka. Wapi?
Sasa.
Headquarters. Wale nipeleke headquarters.
Peleka ikere yako.
Mimi naona turoge mwenye ako na hiyo remote.
Hatuwezi tukamroga.
Mbona tusimroge?
Maanake hiyo remote ni ya kipekee.
Unamaanisha nini ukisema ni ya kipekee?
Na maanisha mtu akiona hiyo remote, hatuwezi tukamwona mahali alipo na anachokifanya.
Na unamaanisha nini ukisema hatuwezi muona mahali alipo na anachokifanya?
Bizuba!
Naam.
Kama unavyojua sisi wachawi tuna nguvu za kujua mtu aliko na anachokifanya. Lakini mtu akiona hiyo remote, hatuwezi kujua mahali aliko ama anachokifanya.
Na sasa mbona mganga Kachumbari akatengeneza vitu kama hizi shwari?
Mimi ndio nilitengeneza.
Wewe?
Naam. Nilitengeneza ili aweze kujikinga nayo. Maanake alisema kuna waganga kutoka Tanzania ambao wanamtishia. Kwa hivyo nikamtengenezea hii remote ili aweze kujikinga nayo. Lakini naviona alishikwa na tamaa. Na ndio maana akaiuza hii remote.
Na sasa tutafanyaje tumregeshe kwa hali yake ya kawaida? Akikaa hivi anakaa kama mtu mwenye amekufa.
Magwari magwari sanula siu. Magwari magwari sanula siu. Kuna suluhisho.
Suluhisho? Suluhisho ni?
Watu wawili ndio walichukua hiyo remote. Na hiyo remote ni ndogo sana. Watu wawili hawezi kubeba hiyo remote. Kumaanisha nini?
Mtu mmoja ndiye ako na hiyo remote.
Kweli. Na kama mtu mmoja ndiye ako na hiyo remote, kumaanisha mtu mmoja hajakingwa na hiyo remote. Kumaanisha nini?
Tunaweza fanya ganga ganga zetu tupate huyu mwenye hana remote, naye atuelekeze kwa mwenye ako na remote.
Kweli kabisa.
Ni mbaya, guy. Wewe, ni noma, noma.
Aki tafadhali simu niache niende. Kumeshakuwa usiku na familia yangu inaningoja.
Wewe, usijaribu kutupigia nduru hapo, unasikia? Na usijaribu kufikiria ati unaweza tupanga.
Usijaribu mara moja kufikiria unaweza tupanga. Hizi tutakwambia masaa tutakuachilia nuku.
Ukiwalea chini hizo.
Acheni hizo ndo kutuambia hapa nini? Unashinda hapo ukinungunika. Acha nikuambie kijana, hatukuachilii.
Hatukuachi. Wewe.
Ndawapatia za macho basi.
Kijana kuna kitu anaongea.
Yeah.
Kijana umesema aje?
Ndawapatia za macho kama vile mnataka.
Utatoa ngapi?
Kwa sasa nayo sina pesa. Ona, naweza wapatia nguo moja moja kwa hizo zenye nauza.
Hebu fungua basi tuone. Ikitubamba bahati yako.
Ah, hizi ni mali fine fine, hizi lazima zitawabamba.
Fungua. Ah, fungua basi.
Mali safi safi hizi. Kuna hizi matisho hapa hivi. Eh? Ah, unaniangushia nguo bwana.
Hebu. Hebu kwanza.
Eh, unaona kama kuna hii tisho kwanza inakukaa hii. Eh? Hiyo tisho iko fine. Ah, vile inafaa vile. Unaweza dungia tuone. Eh? Hii nakwambia ndugu yangu hii umevaa. Unakanika unalipwa 80K, kumbe unalipwa 2K ndugu yangu. Hii ndio imekubamba?
Kijana, ulitoa wapi nguo?
Eh? Ah, mbona?
Hii trouser ni yangu, ndo nakuuliza ulitoa wapi?
Ah, najua unasema ni yako ndo nikupatie. Lakini sikulipishi ndugu yangu.
Kijana, sijasema unanilipisha na mimi sio ndugu yako. Wewe uko na kilemba? Hauna, sawa? Hii trouser ni yangu.
Julius, ngoja. Hii trouser ni yako?
Eh. Unaona? Ndio hizo ziti zenye napatianga watu after wameshanilipa ushuru. Ulitoa wapi trouser?
Wewe kijana, hii trouser ulitoa wapi? Unatembea na rishidi za makanjo wewe.
Sujibu.
Hii trouser ulitoa wapi? Unauza hadi marishidi za kanjo?
Hey boys, habari yenu?
Bigi.
Naona mlifika headquarters eh?
Tuko salama.
Aha. Ah, sawa sawa. Huyu ndio kijana mlishika.
Ni nyang'au.
Ni hapa.
Wewe ndio unasumbua watu, si ndio? Nyinyi ndio mnatusumbua. Tadili na wewe, subiri tu hapo. After further investigation, nimejua mbona vitu strange zina happen tukienda kushika hao hawkers.
Ai, kwa nini?
Kuna hawker ambaye ako na remote na anatumia hii remote kucontrol watu.
Hapana bana. Umetudanganya.
Mbona mnacheka?
Hiyo hapana bana.
I'm serious guys.
Enyewe Bigi, kama huku unataka kufanya research ungesema tu.
Eh bana.
Hizo non stories za chocha kusema.
Sikizeni hapa.
Remote.
Sikizeni hapa. After nimeongea na nyinyi kwa simu, nilikaa pale ndio nione kama kitu strange ita happen. And to my surprise, kitu strange ika happen.
Nini ili happen?
Kulienda hivi.
Ate ni wakati wa kuuza. Wale waliobarikiwa na Mungu, wale wale tunasema beba na kumeyani, niko peke yangu hapa na siuzi kitu, haki Mungu wangu kai. Wale wale waliobarikiwa na Mungu, beba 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 yako na mtoto, beba yako na
How come leo hujashikwa?
Ai, kwani nimerudi aje haraka kwani?
Mi hata naona hajakimbia. Nguo zake ziko tu vile vile.
Ai, mimi unajua siku hizi nakuanga na connection na makanjo, tunajuana nao. So hata wameniacha tu hapa nikiuza wakawakimbiza. Wameniacha tu hapa. Unaona mnateseka hii Nairobi sasa.
Si at least uniconnect. Mimi ya Nairobi imenishinda kabisa. Sioni nikisurvive.
Ai, sasa pia unashindwa aje na mbio nani relative wa Kipchoge? Si mko boma moja? Unashindwa aje na mbio?
Aki unajua unapenda kuweka jokes mahali haziko. Mimi nakwambia tu kweli, sioni nikitoboaika Nairobi.
KADUSKO, unajua mimi ni rafiki yako. Unaona hata kukosana hapo mbeleni.
Wewe siwezi connect.
Ilikuwa tu hasira.
Siwezi kuconnect. Sikuconnect yote.
Ah, KADUSKO.
Siwezi.
KADUSKO, marafiki husaidia.
Wewe si rafiki yangu, wewe ni enemy.
Acha
You are my enemy. Hakuna kitu kaa hiyo. Beba yako na mia, beba yako na ya mwana, beba yako.
Shule na 300.
Beba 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 customer.
Beba na 300 ya shule na 300.
Hawa hawkers wawili wamekuja hapa kuniharibia kazi. Nilikuwa nataka kubaki hapa nikiuza peke yangu. Bas, nishajua kenye nitafanya ndio niuze peke yangu. Hawa hawkers wawili lazima ni deal nao. Wanakuja aje hapa kuniharibia kazi? Hawa watakiona.
Rahisi bei ya kuongea customer, nunulia mzee nguo.
Beba na 300.
Mzee asikuache juu ameparara.
Beba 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 ya shule.
Customer.
Beba nguo, beba nguo, shilingi 2, shilingi 2, shilingi 2, beba zote na shilingi 2 hapa, shilingi 5. Beba nguo, beba nguo, beba nguo, atanyekelea kwa hanga zangu. Sasa mtakuwa statue kidogo, mshikilie nguo zenye nauza. Nasema beba yako na ya mwana ni ya leo, ni ya leo. Karibia, karibia customer upate yako na ya mwana. Karibia, karibia customer upate yako na ya mwana. Karibia, karibia customer upate yako na ya mwana. Leo nimeuza mpaka kwa kuwa usiku. Nime extend kwa market. Na nikiwa shule sijai extend. Yenyewe hizi pesa zinafanyanga mtu afanye crazy things. Nina siri nazo pesa zanifanya niwe jasiri, kama ninayo nguvu. Nyi bado mnauza? Bili bei. Nakwambia nyinyi nikisha control na remote mtashtuka sana. Mtashtuka sana. Karibia karibia, sinipate mtu mmoja ninunue nguo niende. Ya moja, ya moja, ya moja nifunge biashara, moja ya kufunga, moja ya kufunga, moja ya kufunga, beba beba beba.
Ah.
Habari yako ndugu?
Hii ni ngapi?
Hiyo. Hiyo hata chukua bure hiyo.
Mali safi.
Hiyo ni mali safi, chukua bure, mimi hata nimechoka.
Na hii?
Chukua zote hata ukavae.
Ah, za bure.
Chukua za bure.
Sawa sawa, round 2.
Sasa tonana. Wakai customer obvious ni mwizi. Mtu ananunua nguo usiku, huo ni mwizi huyo. Anaweza nipatie 1000 nienda kumtolea change aibe zote. Nawajua. Bye. Wo obvious huo ni mwizi, huo si normal. Sasa mimi nishafunga biashara yangu. Wauzaji. Bye bye, tupatane siku nyingine ya soko. Nina siri nazo pesa. Utaniacha kama nimewakisha. Ng'ombe, yani tukorona nyamba tu hapa hivyo.
Ai bana. Bana ni nini?
Pumbavu, unanyambia nani hapa? Unaona nyamba hapa hivyo eh?
Ai, kwani kanairo ni yenu?
Haya haya.
Ai, kwani ni nini?
Wewe nakuzima na hii remote.
Kwani ni nini?
Aya aya aya, ona haka kama mtu.
Ni nini?
Siwezi pigana na kiwete.
Ni nini?
Kiwete siwezi pigana na yeye mimi. Unakujia nani ngumi?
Unapiga nani?
Ni mikono umekunja, ni kidole umekunja ama ni ngumi? Wewe ucheze na mimi nitakuzima na hii remote, unasikia?
Ai. Si wewe ujizime na hiyo remote.
Nizime nani?
Si ujizime.
Na ukanyaga wewe.
Nini?
Lakini sasa wewe ni kiwete, hata mtu hawezi bishana na wewe. Usicheze na hii remote, hii remote iko na nguvu. Wewe.
Karibia, karibia customer, beni ya kuongea customer.
300, 300, ya 300, 300 ya mwana ni matatu.
Karibia, karibia customer, customer, beni ya kuongea. Beni ya kuongea customer, usiogope kujiongea. Customer, customer. Ai, nimekuwa je usiku, nimekuwa tu mchana tu saa hii.
Gai, kwa nini inaendelea?
Ndio nashangaa pia mimi.
Siku ilikuwa mchana tu saa hii.
Saa hii tu.
Aya, na KADUSKO wako wapi?
KADUSKO hayuko.
Gai, nguo zangu zimeibiwa,
Pia zangu haziko. Nguo zangu tumeibiwa.
imeibiwa, imeibiwa. Gai, hapa kuna majini. We, imeibiwa.
Nini inaendelea hapa?
Gai, KADUSKO, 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 KADUSKO.
KADUSKO! KADUSKO!
We.
Ai, huyo woka anakaaje? Anawezaje control wengine na remote alafu auze nguo zake?
We Julius, acha hata hivyo. Mimi na imagine kuna mwenye ako na remote ana control binadamu mwenzake. Aje.
Unajua hata mimi sikuelewa. Juu nilikuwa pale nikaona ameshika remote, anafinya hivi, ana control watu. Yaani alafu akakuja ati anataka kubishana na mimi. Anajaribu kunitishia mimi.
Ati aniambia ati oh sijui atanizima, oh sijui nini nini. Mimi nilimwangalia hivi eh? Nilimwangalia hivi, nikamwambia nani? Mimi wataka kunizima. Enda ujizime, enda ujizime. Ati una nini? Kwani Kanairo ni yenu? Nakwambia tulishikiana hivi. Tulishikiana hivi. Yaani nilikuwa tu hivi. Hivi ki drunken master nilikuwa nimpige. Alafu kidogo nikaanza kuogopa juu. Yaani sijui kama ni mashetani ama ni nini, unaona? Unajua hata